Taarifa mbaya na ni taarifa ya huzuni ambayo pengine inaenda kufanya wafuatiliaji wa tamthilia ama waigizaji kwa ujumla waweze kuwaza na kufikiria kwamba dunia inaelekea wapi, kwa sababu mtu huyu alikuwa haumwi, hajawahi kuwa na matatizo yote ya kiafya. Cha ajabu ameweza kudondoka tu ghafla. Vingi vimehusishwa ikiwemo ushirikina, uchawi, lakini pia wengine wakadai kwamba labda alitumiwa vitu tofauti tofauti ambavyo pengine vimeweza kumpelekea umauti wake kumkuta siku ya leo. Kwa wote Waislamu na Wakristo, naomba tumuombee heri, pepo likawe jema. Comment hapo chini, pumzika kwa amani. Lakini kwa wale Waislamu, naomba comment inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tamthilia hiyo ni tamthilia ambayo inapendwa na ni tamthilia ambayo kila mtu anatamani aendelee kuona mwendelezo wake ukoje, lakini cha ajabu wachache wenye nia mbaya, mimi nipende kuwaita hivyo, au wale ambao pengine ni wametumwa na shetani, wameamua kusitisha au kuharibu tamthilia hii, pengine iweze kuanzia hapa. Tuliweza kuona siku za hivi karibuni kuna baadhi ya msanii alileta sitofahamu, ingawa inasadika kwamba aliumwa na kuumwa huko pia naye inasemekana alirogwa, ambaye pengine na yeye isingekuwa imani yake thabiti, basi pengine umauti ungeshamkuta, lakini aliweza kuponea chupuchupu. Lakini huyu ambaye alikuwa anacheza nafasi ya maana na ya kipekee ndo ameweza kuchukuliwa. Wengi wametuhumu na kudai pengine ni kafara ya tamthilia yenyewe, kwa sababu ni tamthilia ambayo inapendwa na ni tamthilia ambayo kila mtu anatamani aendelee kuona mwendelezo wake. Kwa hiyo vingi vinasemekana. Sasa nataka nikupe ratiba kamili, lakini nataka nikutajie marehemu mwenyewe ambaye mauti umeweza kumkuta. Nataka nikutajie ratiba zake na historia yake kwa ufupi, namna ambavyo aliweza mpaka pale ambapo alikuwa amefikia mpaka umauti wake umeweza kumkuta. Kitu ambacho kimewaumiza watu wengi ni kwa sababu hana mtoto na alikuwa na umri wa miaka 33. Ni jambo ambalo limewaumiza watu wengi na kudai kwamba kweli hujafa hujaumbika. Ukiona una nafasi ya kupata mtoto basi pambana uweze kupata mtoto, na amekufa akiwa hivyo hana mtoto, na kitu ambacho kimewaumiza wengi zaidi, amekufa akiwa mazingira yake sio mazuri, licha ya kuwa alikuwa ni maarufu anafanya vitu vikubwa kwenye tamthilia ile, lakini cha ajabu amekufa ikiwa bado hajajijenga. Kwa hiyo msiba utafanyika kwa mama yake mzazi. Wengi wametuhumu na kudai kwamba Bongo Movie wengi wanajisahau. Bongo Movie wengi wakishakuwa wanaukaribia umaarufu huwa wanausahau, na ndio kitu ambacho pengine leo kinaenda kumdhalilisha msanii huyu kwa heshima ambayo wengi na mashabiki walikuwa wanamheshimu, appreciative ambazo wengi walikuwa wanamheshimu, lakini mwisho wa siku zinaenda kuwa vice versa baada ya umauti wake kumkuta. Lakini kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo sana hata kwa familia yake ni hapa kwenye swala zima la mtoto. Sasa nataka nikupe hiyo historia fupi, nikutajie jina ili uweze kuelewa ni namna gani ambavyo ilikuwepo na scenario nzima mpaka umauti ukamkuta. Kwa wewe ambaye ni huja subscribe, basi hakikisha unabonyeza maneno yaliyo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama kengele ili una familia hai na usipitwe na mikasa na updates zote ambazo siku zote nitakuwa nakuwekea. Kumbuka kwamba taarifa zote za umauti na msiba huu wa msanii huyu ambaye tamthilia yake inapendwa sana nitakuwa nakuwekea hapa hapa. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe ili usipishane na uendelee kuona yale yote ambayo siku zote nitakuwa nakuwekea. Maisha ya mwanadamu ni fumbo. Siku zote mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi zinahesabika. Basi hata wewe unayenisikiliza popote pale ulipo, naomba utengeneze njia iliyo njema na sahihi. Kama mwanamke umefika umri wa kuzaa, zaa, sio udange. Na kama mwanaume umefika umri wa kuzaa, zalisha. Na mimi namaanisha kuzalisha, zalisha, kwa sababu huwezi jua kesho yako ni ipi. Dunia imechafuka, hasa wewe ambaye unajiona hufai na wengi wanakuona unafaa. So nataka nikakutajie ili tuweze kumaliza, kwa sababu najua lengo la kufika hapa sio kunisikiliza, ni kupewa taarifa hii nzito na ya huzuni ambayo pengine wengi wameogopa. Vingi vilitabiriwa. Unajua watu maarufu wanakufa kwa ajali, wengine wanakufa kwa moto, wengine wanakufa kwa pressure, wengine wanakufa kwa hivyo, sasa hivi wanasema wana stress na nini, lakini kwa hili linaenda kukushangaza na kukufikiria kwa nini imekuwa hivi. Kumbuka kwamba historia hii inaenda kuvunjwa na ile ya Kanumba. Kanumba aliweza kupigwa na kitu kichwani na msanii wake ambaye alikuwa yupo naye, nadhani tunafahamu ile kesi namna ambavyo ilikuwa mpaka kufa kwake, na huyu naye zito hilo linaweza kutokea siku ya leo, ambalo ni pigo la kila mmoja ambaye anatamani siku moja aweze kushuhudia tamthilia hii ikienda vyema na kwa usawa kabisa. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, nirudie tena basi, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo, kisha alama kengele ili mwanafamilia hai wa chaneli hii hapa. Sasa nataka uweke maoni yako, ulikuwa unampenda kwa upande gani hasa? Kwa sababu siku zote wanasema kufa usifiwe. Nataka ufahamu marehemu huyu ambaye taarifa hii inaenda kukupa hapo mbele, ulikuwa unampenda kwa namna gani? Kwa namna gani ambavyo ulikuwa unapenda uigizaji wake na uhalisia wake kwenye maisha ya kawaida. Make sure una document yako hapo chini. Lakini pia kingine, kwa umri wa miaka 33 unahisi kwa nini hakuwa na mtoto? Naomba uweke comment yako hapo chini. Lakini pia mpaka sasa hivi jambo hili limemkuta Zitto, yupo bado kwa wazazi wake. Unaweka maoni yako basi sehemu ya comment section hakikisha unaweka hapo. Lakini pia kabla hujasikia, naomba comment hapo chini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Au Wakristo wenzangu, naomba weke kwamba pumzika kwa amani, kwa sababu hii ni safari yetu sote. Maisha yamekuwa ni fumbo, wengi wamekuwa wakiamini ushirikina, wengi wamekuwa wakiamini kwenye kung'arisha nyota, wengi wamekuwa wakiamini kwenye kujitakasa na mizimu, lakini ndio hiyo hiyo mwisho wa siku inakuja inawarudia na inaenda kuwatafuna. Freemason wamekuwa kipaumbele kwa wengi na kudai kwamba watawatengenezea maisha yaliyo bora, lakini ndio hao hao mwisho wa siku wanakuja wanawatoa kafara za ajabu namna hii. Sasa nisikuchoshe, karibu kutazama na uone namna ambavyo ilikuwepo, lakini kama hujasubscribe hautapata updates zangu zote ambazo nitakuwa nakuwekea. So make sure umebonyeza maneno hapo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, then subscribe I mean then alama ya kengele ili mwanafamilia hai na usipitwe. Na kupenda tuwe majonzi mema, tuomboleze kwa amani na tuweze kuwa pamoja siku zote. Sasa nikutajie ili uweze kupata picha halisi ya msiba, namna ambavyo ulikuwepo. Unajua kuna wasanii wengi wao wanaumwa kipindi chote cha ugonjwa wao huwa wengi wa wasanii wenzao huwa hawaendi kuwaona, tuseme kuwauguza au kuwapa pole kwa namna moja au nyingine. Sasa kwa hili tena ndo limekuwa jipya zaidi.